Shabiki wa Simba, shabiki wa mnyama hapa, umetoka kutazama watani wako wamepoteza goli 2-1. Unadhani shida ilikuwa wapi hasa kwenye mchezo wa leo?
Mi nadhani shida ni kwenye uswala wa umaliziaji katika, yani katikati pale walikuwa wako vizuri sana, lakini shida ni pale kwenye umaliziaji kidogo, bahati haikuwa so yao, wenzao wamepata bahati wakamaliza hivyo.
Unaona Yanga wakienda kupindua matokeo ugenini kwa ulivyoona USM Alger?
Kwa jinsi nilivyoona mimi huu mchezo, hawa jamaa ni watu wa kawaida sana kwa mechi hii niliyoiona na Yanga ni watu wa kawaida, alafu siku zote hata ukifuatilia sana hii michuano Yanga asilimia kubwa wanakuwaga wa kali sana wakiwa ugenini, tofauti na nyumbani. Kwa hii timu goli 2 kwa Yanga ni goli chache sana.
Nimekutana na shabiki wa Simba anasema Yanga ni wabovu, walikuwa wanazifunga timu mbovu. Kwa hiyo wamekutana na wazuri wameshindwa kufanya vizuri. Unadhani ni sahihi kusema hivyo kwa huyo shabiki?
Tukiongelea utani hiyo ni sahihi kuongea, lakini tukiongelea userious, kwanza kaa ukijua kwamba hii mechi sio Afrika tu, hata Ulaya walikuwa wanaiangalia. Kwa mpaka wamefika fainali, ina maana ni timu kubwa, timu inayoweza, timu iliyojizatiti mpaka kufika hapa. Kwa hiyo sio ubovu, ila ni ushabiki ambao tunauongelea ili ni kukere mtu fulani.
Unadhani mtu akija akasema sasa Simba mjifunze kwa Yanga, Simba mjifunze kwa Yanga mfike fainali labda pengine, atakuwa sahihi kweli?
Ni kweli kwa sababu ni mchezo. Huu ni mchezo, inatakiwa ujifunze kwa mtu na mtu ajifunze kwa mtu. Mimi ninachoona hapa cha kujifunza sisi wana Simba kwa Yanga, cha kwanza kwanza ni kwa wazalendo. Umeona? Mimi nimefuatilia sana hizi mechi za Simba ikicheza na mgeni, afu shabiki wa Yanga akaja kutazama mchezo, asilimia kubwa sana huwa tunakuwa tunawapush, tunaweka pembeni sana. Lakini imekuwa tofauti kwangu mimi, ni kwa katikati ya wanayanga, lakini hakuna hata mtu mmoja alionigusa zaidi zaidi ya kuomba picha tupige pamoja. Kwa hiyo hilo ni swala la kujifunza kuwa wazalendo na nchi yetu, kwa sababu hapa tulisimama kinchi, so kishabiki tena. Yeah.
Kwa unavyowaona unadhani unawashauri nini hasa kuelekea mchezo wa marejeano kule USA, Algeria?
Cha kwanza kwanza wajipe moyo, ni Yanga ambao wanaweza kufanya chochote kule, kile kule, na kombe linaweza likaja hapa nyumbani, kwa sababu kauli mbiu ya mashabiki wa mpira sasa wana Simba ni kwamba Yanga akishinda Tanzania imeshinda.
Pengine unaungana nao, ina maana Yanga akishinda na nyinyi mmeshinda pia.
Yaani ukisema Yanga ameshinda Tanzania imeshinda, maana wewe ambaye una mpira, wewe ambaye sio shabiki wa mpira, mchungaji, rais, mbunge, yeyote yule kashinda.
Kuelekea dirisha kubwa la usajili, unadhani kitu gani hasa ungetamani kiongezeke pale Simba ili pengine labda muweze kufanya vizuri msimu unaokuja, sababu msimu huu ukitazama misimu miwili imeondoka bila kombe lolote kwenye michuano yote?
Mimi nadhani kikubwa hapo ni kwamba tumpe gap kubwa sana kocha. Kocha ndo anayeona, kocha ndo anajua nani atafaa, nani hatofaa. Tuachane na wapigaji.
Una maana gani kusema wapigaji?
Unajua asilimia kubwa watu wanaangalia ugali kuliko furaha ya watu. Kwa kifupi tu ni kwamba tumwangalie kocha anataka nini, tuachane na wapigaji.
Unadhani kuna wachezaji ambao kwa sasa Simba wanatakiwa kuachwa, pengine ulivyotazama wewe kama shabiki, si kama kocha, kama shabiki?
Wanaotakiwa kuacha wapo wanaonekana, lakini sitoweza kuwataja, ila huwa wanafunikwa kutokana na maslahi ya mtu fulani pembeni. Yani kwa kifupi ni hivyo tu, ila sitoweza kuwataja.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Shabiki wa Simba, shabiki wa mnyama hapa, umetoka kutazama watani wako wamepoteza goli 2-1. Unadhani shida ilikuwa wapi hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi nadhani shida ni kwenye uswala wa umaliziaji katika, yani katikati pale walikuwa wako vizuri sana, lakini shida ni pale kwenye umaliziaji kidogo, bahati haikuwa so yao, wenzao wamepata bahati wakamaliza hivyo.
Unaona Yanga wakienda kupindua matokeo ugenini kwa ulivyoona USM Alger?
Kwa jinsi nilivyoona mimi huu mchezo, hawa jamaa ni watu wa kawaida sana kwa mechi hii niliyoiona na Yanga ni watu wa kawaida, alafu siku zote hata ukifuatilia sana hii michuano Yanga asilimia kubwa wanakuwaga wa kali sana wakiwa ugenini, tofauti na nyumbani. Kwa hii timu goli 2 kwa Yanga ni goli chache sana.
Nimekutana na shabiki wa Simba anasema Yanga ni wabovu, walikuwa wanazifunga timu mbovu. Kwa hiyo wamekutana na wazuri wameshindwa kufanya vizuri. Unadhani ni sahihi kusema hivyo kwa huyo shabiki?
Tukiongelea utani hiyo ni sahihi kuongea, lakini tukiongelea userious, kwanza kaa ukijua kwamba hii mechi sio Afrika tu, hata Ulaya walikuwa wanaiangalia. Kwa mpaka wamefika fainali, ina maana ni timu kubwa, timu inayoweza, Timu iliyojizatiti mpaka kufika hapa. Kwa hiyo sio ubovu, ila ni ushabiki ambao tunauongelea ili ni kukere mtu fulani.
Unadhani mtu akija akasema sasa Simba mjifunze kwa Yanga, Simba mjifunze kwa Yanga mfike finali labda pengine, atakuwa sahihi kweli?
Ni kweli kwa sababu ni mchezo. Huu ni mchezo, inatakiwa ujifunze kwa mtu na mtu ajifunze kwa mtu. Mimi ninachoona hapa cha kujifunza sisi wana Simba kwa Yanga, cha kwanza kwanza ni kwa wazalendo. Umeona? Mimi nimefuatilia sana hizi mechi za Simba ikicheza na mgeni, afu shabiki wa Yanga akaja kutazama mchezo, asilimia kubwa sana huwa tunakuwa tunawapush, tunaweka pembeni sana. Lakini imekuwa tofauti kwangu mimi, ni kwa katikati ya wanayanga, lakini hakuna hata mtu mmoja alionigusa zaidi zaidi ya kuomba picha tupige pamoja. Kwa hiyo hilo ni swala la kujifunza kuwa wazalendo na nchi yetu, kwa sababu hapa tulisimama kinchi, so kishabiki tena. Yeah.
Kwa unavyowaona unadhani unawashauri nini hasa kuelekea mchezo wa marejeano kule USA, Algeria?
Cha kwanza kwanza wajipe moyo, ni Yanga ambao wanaweza kufanya chochote kule, kile kule, na kombe linaweza likaja hapa nyumbani. Kwa sababu kauli mbiu ya mashabiki wa mpira sasa wana Simba ni kwamba Yanga akishinda Tanzania imeshinda.
Pengine unaungana nao, ina maana Yanga akishinda na nyie mmeshinda pia.
Yaani ukisema Yanga ameshinda Tanzania imeshinda, maana wewe ambaye una mpira, wewe ambaye sio shabiki wa mpira, mchungaji, rais, mbunge, yeyote yule kashinda.
Kuelekea dirisha kubwa la usajili, unadhani kitu gani hasa ungetamani kiongezeke pale Simba ili pengine labda muweze kufanya vizuri msimu unaokuja, sababu msimu huu ukitazama misimu miwili imeondoka bila kombe lolote kwenye michuano yote?
Mimi nadhani kikubwa hapo ni kwamba tumpe gap kubwa sana kocha. Kocha ndo anayeona, kocha ndo anajua nani atafaa, nani hatofaa. Tuachane na wapigaji.
Una maana gani kusema wapigaji?
Unajua asilimia kubwa watu wanaangalia ugali kuliko furaha ya watu. Kwa kifupi tu ni kwamba tumwangalie kocha anataka nini, tuachane na wapigaji.
Unadhani kuna wachezaji ambao kwa sasa Simba wanatakiwa kuachwa, pengine ulivyotazama wewe kama shabiki, si kama kocha, kama shabiki?
Wanaotakiwa kuacha wapo wanaonekana, lakini sitoweza kuwataja, ila huwa wanafunikwa kutokana na maslahi ya mtu fulani pembeni. Yani kwa kifupi ni hivyo tu, ila sitoweza kuwataja.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.